Ni Binti Juma, natumai kuwa hujambo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa channel hii. Leo tunaingia chumbani tuzungumzie baadhi ya vitu ambavyo vinavyotendekana kimakosa wakati wa tendo la ndoa. Kwanza kabisa ni kukaribisheni kaka zangu, dada zangu mlioichagua channel hii na kujisubscribe. Namba 1, usafi. Usafi ni kitu muhimu sana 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 sana, narudia sana sana. Harufu ya mdomo mbaya, harufu ya kwapa mbaya, harufu ya uke mbaya, majasho majasho, hivyo vitu ni sumu ya wakati wa tendo la ndoa, ni sumu inomfanya mke asimtamani mume au mume asimtamani mke. Kwa kirefu tunaweza tukaiandalia video maalum, lakini kuna baadhi za video nilikuwa nishazungumzia hivyo vitu huko awali, lakini ikiwa hamto mind naweza nikatengeneza nyingine video nikachambua kwa kirefu na kwa kifupi kuhusu mtu afanye nini awe msafi msafi wakati wa operation, wakati wa kuingia kwenye mechi. Inatakikana mume awe msafi, mke awe msafi. Usiingie chumbani unajua kuna shughuli inayokupeleka huko ya muhimu bila kuswaki, bila kuyachunguza makwapa yako na kuyapulizia pulizia marashi au deodorant. Mke, uke wako umeuchunguza uzuri uzuri, ni msafi, harufu harufu nini hakuna, mambo kama vile hayo. Hakuna kitu kinaharibu tendo la ndoa kama mume kutaka kuenjoy na mke wake, kutumia mdomo wake everywhere, mahala popote pale anataka, alafu akumbane na harufu isiyopendeza. Hicho ni kitu kinampush mume, ni kitu kinaweza kikamfanya hata mume kusikia kinyaa, anaona kama vile hali ya hewa si nzuri huko, mimi sifiki. Usafi ni kitu muhimu muhimu sana. Wanawake tujitahidini, tujitahidini, kaka zetu mujitahidini. Habari za kuingia kwenye mechi huko, kuna jasho lake special huko, usitoke huko na majasho yako wende ukajiongeze mengine huko mbele ya safari. Before kuingia uwanjani, hakikisha wewe ni msafi, wewe unanukia uzuri uzuri. Namba 2, special kwa wanawake wanaopenda kujipakapaka ma lotion lotion yenye madawa madawa, yenye makemikali makemikali. Wakati wa shughuli, mume anaweza akajisikia kutumia mdomo wake kwenye kukuandaandaa romance romance za mwanzo wa shughuli. Anatumia mdomo wake kukushumshumu, kukulambalamba mabega, wapi wapi, mwili wako wote ni ya mali yake. So ikiwa umejipaka hizo lotion mwili mzima, lotion zenye madawa madawa hayo kama tunavyozifahamu, zinakoboa ngozi zingine, zinawafanya watu wanakuwa weupe. Zile lotion ni za mwili, nje ya ngozi. Mtu kuzilamba au kumwingia mdomoni ni sumu. Unaweza ukaona picha kitu gani mume wako akilamba mwili wako, analamba kitu gani, sumu hizo zinamwingia mwilini. Mwanamke unaweza ukaoga vizuri vizuri kama kawaida yetu hivyo tunavooga kabla ya kujimwaga uwanjani, unajipulizia perfume. Wakati huyo huyo bado ungali na majimaji yako, ukajipaka mafuta ya zaituni mwili mzima. Mafuta ya zaituni ni mafuta mazuri sana kwa ngozi, hata kwa kula. So mumeo akikulamba, akikuuma meno, akikufanya nini, unahakikisha si sumu anolamba, unahakikisha halambi vitu vinaweza vikamzuru afya yake. Namba 3, wakati wa mechi, kitu ambacho kinatendekana na watu wengi wanakiona kabisa kama si kitu kizuri, mume kutoka huko yuko tayari na kumvamia mkewe bila kumwandaa. Hicho kitu si kizuri, si kizuri, si kizuri. Mwanaume unaonitazama, kaka unaonitazama, usipomuandaa mkeo before ya mchezo, kinachopitikana ni kwamba uke wake unakuwa mkavu mkavu mkavu, hauko tayari.
Sasa unavyoingia hivyo na kuanzisha game hivyo, unamchana, na unapomchana mwanzo mpaka mwisho wa mchezo hakuna atakachokiambulia zaidi ya maumivu. Tendo la ndoa ni kuenjoy, ni kufurahi, lakini ikishakuwa ni maumivu, hilo tena sijui hata tuliite ni tendo la nini. Kifupi cha maneno, kadiri na kujitahidi. Mromance mkeo before ya kuingia kwenye mechi. Mromance mkeo before ya kuingia kwenye mchezo. Mchezee kwa muda 15 dakika, 20, 30 mpaka saa zima ikiwa utaweza kuvumilia, maana huo uvumilivu wanaume wengi hawana. Unavomchezea hivyo, unavomchezesha hivyo, unavomromance hivyo, kumpapasa, kumtomasa, kumbusu na hali kadhalika, hivyo vitu vinamuandaa mwanamke kiakili, kimwili, anakuwa tayari kwa mchezo. Wakati wa kuingia kwenye mechi ni mechi, mechi kweli. Wakati wa kuingia kwenye mechi muna enjoy nyote, maana mlifanya mazoezi. Hata wacheza mpira maarufu mipira, wanaotazama mipira, hakuna anaoingia uwanjani ati mechi imekolea. Huwa wanaanza mazoezi ili misuli ijiandae kwa kitendo kitakachofuatia uwanjani. Na wakati wa tendo la ndoa, maandalizi ni kitu muhimu. Usimvamie mwenzio na kumuingiza uwanjani hali ya kuwa hukumuandaa, hali ya kuwa mwili wake hukufanya mazoezi na kujiandaa kwa tendo litakalofuatia. Namba 4, mwanamke kiuno. Mwanamke usiingie uwanja wa mapambano ukalala design ya gogo. Maana kuna baadhi ya wanawake wanafanya hivyo vitu. Ule uwanja si uwanja wa mwanamke kulala kama gogo, maana kuna wanawake wanafanya hivyo. Anatulia tuli kama hayupo vile. Kitakacho kujuza kama yuko hai, anapumua. Yeye ananyooka hapo, mume anafurukuta, jasho zinamfumuka. Akichoka basi ndo mchezo umeisha basi. Mwanamke unaofanya hivyo vitu ukiwa na mumeo wakati wa shughuli, acha. Ukisikia chakula hakina chumvi, ni mwanamke kitandani wakati wa tendo na mume wake akanyooka kama hayupo. Hicho chakula hakina chumvi na hakina ladha. Tendo la ndoa linaongezwa ladha na mwanamke kujishughulisha kitandani. Hivyo vitu vinafunzwa. Afrika ndo usiseme. Hivyo vitu watu wanafunzwa, mtu unajifunza. Hata kiuno kilikuwa kigumu kama ukuni, kinalainika, kinazunguka. Mzungushie mumeo kiuno, ni haki yake. Aenjoy hiyo, ni amana yake. Ukijinyoosha kama ukuni mama, kuna watakao mzunzia mumeo kiuno viuno huko nje, akwame huko. Wanawake vibaka mahawara ndo kazi zao wamezifanya, wanatoa mapesa kwenda kujifunza kukatika tena na tena, kuwala waume za watu mikaba na suruali. Sasa kabla mumeo hajafika huko akanaswa, fanya fasta fasta, ushughulishe hicho kiuno kizunguke, kizunguke, mumeo aenjoy haki yake. Namba 5, wakati wa tendo la ndoa kuna mazungumzo yanapitikana pale, na yale mazungumzo yanapitikana kwa sauti Si za kawaida tunazozisikia barazani, barabarani, ni sauti special za mahaba, sauti special za tendo la ndoa. Baadhi ya wanawake wanashangaza sana kwenye patashika suruali kuchanika kama hiyo, kimya. Hata nzi akiruka barazani anasikika kimya, tuli wametulia. Katika hali kama vile hiyo, mwanaume anapotea, hajui anafanya vizuri, hajui unahisi uzuri, hajui unaumia, hajui unaenjoy au la. Hivyo vitu si vizuri. Tumia sauti hizo zinazopatikana wakati wa tendo la ndoa ili mume apate information, apate kujua mke wangu hapa amechoka, mke wangu hapa anafurahia, mke wangu hapa anafaidi. Vile vile kwa mwanaume, japo si sana hivyo, lakini communication wakati wa tendo la ndoa ni kitu muhimu sana. So ukae kama gogo, kimya kama mandapori. No, no, no. Tafadhalini, kama hivyo vitu mlikuwa mnafanya muache. Namba 6, baadhi ya waume hufikiria kwamba kubadilisha mkao kila baada ya dakika ndo mechi inachezeka uzuri, lakini sio kweli. Dakika ya kwanza mtu hata hujakaa vizuri, mkao namba 2. Hujajiegeka vizuri, mkao namba 3. Hujatulia, mkao namba 4. Hivyo mpaka mchezo utakavyokuja kuisha, mwili unauma mtu kama ungongwa na daladala. Sasa kumbe ni kupeana muda. Mkao namba 1 angalau dakika 2, 3, 4, 5, mtu afaidi staili hiyo. Mkao namba 2 angalau hivyo hivyo dakika 4, 5, mtu afaidi kidogo. Lakini kisha kuwa vu kifo cha mende, vu mbuzi kagoma, vu pundamilia. Oh brother, utavunja mtoto wa watu. Namba 7, baadhi ya wanawake huwa wanasubiria wakati mechi imechemka imechemka, ukweli wa kuchemka, wapenyeze maombi yao au waombe vitu ambavyo wanajua hivi vitu kwa hali ya kawaida siwezi nikamuomba mume wangu. Wakati hali ya hewa ni patashika suruali kuchanika, unamsikia mwanamke, oh, mume wangu nataka gari, mume wangu nataka nyumba, mume wangu nataka hivi, nataka hivi. Huo ni utapeli, huo ni wizi. My dear, hivyo vitu kama ulikuwa unafanya, you have to stop it. Chochote kile utakachokitaka kwa mume wako, msubiri wakati hali ya hewa ni nzuri, akili zake timamu kichwani anazo. Usimsubiri wakati wa mambo kama vile hayo, mwenzio moyo wake unamwenda haraka haraka, hajui hata jina lake linaitwa nani kwa ule muda. Ati unataka gari, sijui unataka ujengewe vila, unataka hivi na hivi, vile na vile. Hivyo vitu tuviache, havipendezi at all. Namba 8, wakati wa tendo la ndoa unaweza ukamkuta mke ana staili maalum anazozipenda na mume ana staili maalum anazozipenda, lakini baadhi ya wanandoa huwa wanaleta ubinafsi wao mpaka wakati wa tendo la ndoa. Unakutana mume yeye anataka yake tu ndo yawe, anasahau kama na mke pia anahitajika na yake anayoyataka wakati huyo na yeye pia yawe. Kifupi cha maneno, tendo la ndoa ni safari ya watu wawili. Muhakikishe kwenye hiyo safari kila mmoja anapata kuenjoy na style anazozipenda. Muhakikishe safari yenu hiyo nyote mnafika destination mliokuwa mnaelekea. Namba 9, Baadhi ya waume, mchezo umechezeka, mechi imekwisha, huwa hawajipi hata dakika 2 kuuliza, mimi mwenzangu, mambo ni mazuri, je, na wewe? Maana kwenye mechi huwa inatokea mume anafanikiwa, mke hafanikiwi, mume anashiba, mke hashibi. Sasa mume akishiba anageuza ubavu wake huko, shuka huko wapi, blanketi huko wapi, anaanza kukoroma. Ikiwa mke hakufanikiwa, hakushiba na hakuulizwa, munaweza mkaji-imagine analala usingizi design gani? Sasa kumbe tujitahidini kuingia mechini, tumejiandaa wote, mechi tumecheza wote, umefanikiwa, mimi sijafanikiwa, tuulizane, tuulizane, mimi nimeshiba, wewe vipi? Ikiwa hakushiba wewe umeshiba, ni wajibu wako wewe kama mume kumshibisha na yeye ashibe. Kwa leo niishie hapa. Natumai mume akikuunga susa, pilipili na upupu, ndo unakimbia unageuza mgongo kumtafuta Mungu huko ulomtupia.